Tunafurahi. Mimi naitwa Asha Baraka, ni mmoja wa wakurugenzi wa bodi ya Simba, lakini tumejiandaa vizuri, tulikuwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunachukua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Na kikubwa zaidi, mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwetu. Tulikuwa tunahitaji goli moja tu na tumefanikiwa kupata hilo goli moja kwa uzembe wa kipa wa Dodoma, lakini sisi tumetumia ile advantage na uzoefu. Na timu ya Dodoma sio mbaya, timu ya Dodoma ni nzuri, imefanya kazi nzuri, imecheza vizuri, na tunahitaji tu kwamba tunahitaji support kubwa sana kwa mpira wa wanawake huu wa mguu, kwa sababu ndio kwanza unaanza Tanzania, unaonekana kama ni mgeni, ni mchezo wa kigeni sana, lakini tunahitaji support, tutahitaji support kwa TFF, tunahitaji support kwa serikali kuhakikisha kwamba mpira wa mguu wa wanawake unafika kuwa mbele, unakuwa mbele zaidi. Na mwaka huu nafikiri tunaingia kucheza kombe la Afrika kwa mara ya kwanza, kama matatizo ya corona yatakuwa yamepungua, kwa sababu mwaka jana ilikuwa tuingie, lakini sababu ya corona wakasema timu za wanawake wasicheze mashindano ya kombe la Afrika, lakini mwaka huu tutaingia. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru pia wakazi wa Dodoma, hatujapata usumbufu, wamekuwa wastaarabu na tumemaliza mechi salama, tunamshukuru Mungu.
Wana Dodoma wanasema mmebebwa, waamuzi walikuwa upande wenu.
Hakuna, kwa sababu watu wengi hawajui sheria za mpira. Hakuna sheria za mpira. Ndio kama ninavyokuambia kwamba utovu wa nidhamu, Dodoma wanatakiwa walie na yule kipa. Kipa amefanya utovu wa nidhamu. Utakiwa kwanza, mtoto wa kike unatakiwa uwe na nidhamu sana katika huu mpira. Kwa hiyo yule utovu wa nidhamu yule mtoto wa kike kipa ndo kasababisha goli, lakini kwa bahati yetu. Alafu mpira ujue kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshatupangia tushinde, kwa hiyo tumeshinda. Mchezo ulikuwa mgumu na tumeweza kushinda kwa baraka za Mwenyezi Mungu, na wasichana wamejituma. Wamejituma, wachezaji wa Simba wamecheza kufa na kupona mwanzo mwisho, hakuna aliochoka, walikuwa wanataka ushindi, na ushindi bahati nzuri wamefanikiwa dakika za mwisho za majeruhi.
Hatimaye msimu huu wapinzani wenu Yanga wameukosa ubingwa, lakini
Walikuwa wananunua magoli mengi sana, walikuwa wananunua magoli kwa sababu tulikuwa tunaongoza sisi kwa pointi moja. Kwa hiyo jana wakanunua magoli wakashinda 7, leo wakanunua magoli wakashinda 6. Unaona, kwa walikuwa wananunua magoli ili walikuwa wanategemea kwamba mechi ya leo itakuwa draw ili tuhesabie magoli, lakini Mungu ndio huyu, sio Athumani, Mungu ni Mungu. Tumeweza kufanikiwa, tumeshinda, tumekuwa mabingwa. Na soka la wanawake itakuwa zuri zaidi kwa sababu na TFF wanazingatia. Sasa hivi unaona hata timu ya taifa wachezaji wengi wako wa Simba, na tunashukuru makipa wetu wote wawili, wa kwanza na wa pili, wote wamechukuliwa na timu ya taifa. Kwa hiyo nani mnaanza taratibu, lakini mpira wa wanawake utakuwa mzuri na utakuwa mkubwa zaidi. Kama mnavyoona sasa hivi kuna timu zimeingia, nafikiri timu zimeingia mwaka huu ni timu 12 tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo soka la wanawake itakuwa zuri, na nimefurahi, nimeona Dodoma watu wengi wamejitokeza, wanaume na pia wanawake wao wanakuja katika viwanja hivi, kwa sababu mpira ni ajira. Tuna tatizo la ajira sana hapa nchini. Kwa hiyo ukiwa kama wewe mtoto wa kike, msichana, bado una umri mdogo, jaribu kucheza mpira wa wanawake kutokea mashuleni, sekondari, ili uweze kupata. Mpira ni ajira sasa hivi, mpira ni kazi. Unaweza ukawa sio fundi seremala au fundi wa TANESCO au fundi wa shirika lolote lile, ukawa nini, ukacheza mpira wa miguu ukakusaidia katika ajira yako na ukaweza kufanya vitu vingine kama ujasiriamali na nini. Kwa hiyo mpira ni ajira.
Mwisho kabisa umeonekana una support soka la wanawake. Moja kati ya kauli za Rais Samia Suluhu ambaye ni mwanamke, alionekana namna gani ambavyo anataka kuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba soka la wanawake linapiga hatua na wanawake wanafanya vizuri zaidi. Pengine una kipi cha kumwambia au kumshauri Rais Samia?
Niseme tu kwamba namshukuru Rais Samia kwa ameingia kwa muda mfupi tu, ameonyesha dalili kwamba anapenda burudani iendelee, film ziendelee, nani Bongo Flava ziendelee, muziki wa dansi, taarabu, mashairi na kila kitu endelee, pamoja na mpira, soka la wanawake anataka liendelee. Michezo yote kwa jumla amesema atahakikisha anailinda, anahakikisha kwamba inakuwa na haki miliki kwa hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru, aangalie sana hii tasnia ambayo imebeba vijana wengi sana. Vijana wengi sana wameingia katika mpira, kwenye filamu, kwenye mziki, kwenye nini. Kwa hiyo ninapunguza ile ukakasi kwa serikali kwamba serikali itakuwa imepunguza swala la ajira kama watazingatia sana hii mambo ya michezo, burudani kwa ujumla na mambo mengine, yani sanaa kwa ujumla. Pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru na tumesikiliza sana spichi zake, tunamtakia kila laheri, asimamie ili kupitia wizara husika ili tuweze kufanikiwa na tuweze kusonga mbele.